Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua matangazo haya, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Jioni hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tunaanzia kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imeendeleza kukabiliana na wanamgambo wa Kipalestina. Mashambulizi makali yameripotiwa Jumatatu ya leo katika ukanda wa Gaza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufyatua roketi kadhaa kuelekea nchini Israeli. Idadi hiyo ya vifo takriban watu karibia 37,900 inajumuisha karibia watu 23 waliopoteza maisha katika muda wa saa 24 zilizopita. Taarifa ya Wizara ya Afya ya Palestina inayodhibitiwa na Hamas imeongeza kuwa watu karibia 87,060 wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa vita hivyo mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Mashambulizi makali yameripotiwa katika ukanda wa Gaza ambapo vifaru vya Israeli vimezidisha uvamizi katika kitongoji cha mashariki ya Shejale kwa siku ya tano mfululizo, huku vikosi vingine vikisonga mbele zaidi kuelekea katika maeneo ya magharibi na hata kusini katika mji huo wa Rafah. Wanasema kwamba Israeli imetangaza pia kifo cha askari wake mmoja huko Rafah bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Hayo yanajiri wakati wanamgambo wa Kipalestina wa Islamic Jihadi wanaungwa mkono na Irani na ambao ni washirika wa Hamasi walivurumisha takribani roketi 20 kuelekea Israeli. Islamic Jihadi wamesema hiyo ni hatua ya kujibu kile walichokiita ni uhalifu wa adui wa Kiyahudi dhidi ya watu wa Palestina. Katika habari picha kama unavyoona hivyo ni picha ikionyesha mifumo ya ulinzi ya anga ya Israeli ikiharibu roketi zilizorushwa na wanajihadi hao. Wanasema kwamba hata hivyo jeshi la Israeli limesema mashambulizi hayo hayakuwa na madhara yoyote, lakini yameonyesha kuwa wanamgambo hao wanazo silaha za kutosha na kuwa bado ni tishio kwa taifa hilo. Katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu na Israeli limeshuhudia pia ghasia ambazo kumeripotiwa vifo vya Wapalestina wawili katika mji wa Tulkarm. Vikosi vya Israeli vimedai kuwa waliouliwa ni wanamgambo na kwamba eneo hilo limegundua maficho pamoja na silaha kadhaa. Kando na mashambulizi na makabiliano, Israeli imewachilia huru wa Palestina zaidi ya 50 waliokuwa wamezuiliwa nchini humo. Miongoni mwa walioachiliwa ni Mohamed Abu Saida, mkurugenzi mkuu wa hospitali kubwa ya Gaza. Mkurugenzi huyo amesema kwamba alipitia mateso makali kwa muda wote wa zaidi ya miezi 7 alipokuwa amezuiliwa nchini Israeli, kama anavyothibitisha mfungwa mwingine aliyeachiliwa huru. Wakati wa uchunguzi tulikabiliwa na vitendo kadhaa vya mateso kama kupigwa, kumwagiwa maji ya moto au maji ya baridi wakati wa majira ya baridi kali. Tulikuwa tunafungwa kwenye kiti, mara nyingi tunapigwa na shoti ya umeme. Walikuwa wanaweza pia hata kukukojolea. Wafungwa wengine walioachiliwa wameelezea pia kuwa watu wengine waliuliwa wakati wakihojiwa na vikosi vya Israeli, huku wengine waking'olewa meno, kuvunjwa vidole, kuminywa, anakuambia chakula na maji, pamoja na mateso mengine ambayo wamesema yaliwaathiri na kuwadhalilisha kimwili pamoja na kisaikolojia. Katika habari picha ni Wapalestina wakisherehekea kuachiliwa kwa jamaa zao kutoka nchini Israeli. Na katika taarifa nyingine hapo hapo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Wapalestina zaidi waliojeruhiwa wameiambia BBC kwamba jeshi la Israeli liliwalazimisha kuingia katika magari yao kikatili. Wanaume wawili wa Kipalestina waliojeruhiwa wakati wa operesheni ya kijeshi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa wiki jana wameiambia BBC kwamba wanajeshi wa Israeli waliwalazimisha kuingia kwenye boneti ya jipu ya jeshi na kuwaendesha wakati mwingine kwa kasi kwenye barabara za vijiji. Maelezo hayo yanawadia siku chache tu baada ya video ya Muhajid Abadi Balasi mwenye umri wa miaka 23 aking'inia Kwenye boneti ya jipu hiyo ya jeshi la Israeli kuzusha hisia tofauti. BBC sasa imezungumza na wanaume wawili wanaodaiwa kutendewa kama hivyo wakati wa operesheni hiyo katika viungo vya Jenin siku ya Jumamosi iliyopita. Samiri Bayana mwenye umri wa miaka 25 ambaye sasa yuko hospitalini huko Jenin anasema kwamba alipigwa risasi mdomoni na wanajeshi wa Israeli wakati wa operesheni hiyo na alilala kifudifudi na kuvuja damu kwa saa nyingi hadi wanajeshi walipokuja kumtathmini hali yake. Walipomgeuza na kumkuta yu hai, alipigwa na bunduki, anasema kabla ya kuokotwa akabebwa hadi kwenye gari aina jipu na kutupwa juu yake. Walinivua suruali, nilitaka kushikilia gari lakini mwanajeshi mmoja alinigonga usoni na kuniambia nisifanye hivyo, kisha wakaanza kuendesha gari, alisema. Samiri alisema kwamba alituonyesha picha za video kutoka katika kamera ya ulinzi ambayo inaonekana ikimwonyesha akiwa nusu uchi akiwa amelala kwenye jipu ya mwendo kasi ikiwa na alama nyekundu namba 1 ubavuni. Mwanamume mwingine wa Kipalestina Hashimu Isleti pia naye aliambia BBC kwamba alipigwa risasi mara mbili wakati wa operesheni hiyo na kulazimishwa kupanda kwenye jipu hiyo ya kijeshi iliyokuwa imeandikwa namba 1. Anasema kwamba nilikuwa peku na bila nguo, nilijaribu kuweka mikono yangu kwenye jipu lakini sikuweza. Ilikuwa inawaka moto. Nilikuwa nikiwaambia kwamba liko moto sana na lakini walinilazimisha kupanda wakiniambia kwamba ikiwa sitaki kufa nifanye hivyo. Nilitoa madai haya kwa jeshi la Israeli, likasema kesi hizo zinaendelea kuchunguzwa. Na tukitoka kule Gaza pamoja na Palestina, mpenzi mtazamaji, sasa turudi nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba familia ya mtaka Biden abaki katika mbio za kuingia tena Ikulu. Familia ya rais wa chama cha Republican Joe Biden imemtaka kupuuza wito wa kujiuzuru baada ya mjadala dhidi ya Donald Trump wa chama cha Republican. Siku ya jana Jumapili alikaa pamoja na jamaa zake ambao walimtia moyo kuendelea kupigana, kulingana na mshirika wa BBC wa Marekani CBS News. Wasiwasi umekumba sehemu fulani za chama chake kufuatia kufanya vibaya kwenye mjadala huko Atlanta. Kura za maoni tangu wakati huo zinaonyesha wasiwasi kuhusu umri wake. Kura za maoni ya CBS News iliyotolewa siku ya jana Jumapili imeonyesha kuwa asilimia 72 ya wapiga kura wa Demokrati waliojiandikisha wanaamini kuwa rais hana afya nzuri ya akili pamoja na kudumu katika nafasi ya urais. Karibu nusu walisema kwamba anapaswa kujiondoa, lakini ujumbe kutoka kwa timu yake ya kampeni pamoja na familia yake ni kwamba anasalia kuwa ni tumaini bora la chama kumshinda Trump. Wanasema mkutano wa familia Camp David huko Maryland ulikuwa umeratibiwa hapo awali kama ni upigaji picha na mpiga picha mashuhuri Anile. Mke wa Biden, Jill, pamoja na watoto wake na wajukuu walikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria. Kutiwa moyo kwa familia hiyo kusalia kwenye mbio hizo kumeripotiwa kwanza na New York Times na baadaye kuthibitishwa na CBS News. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu kutoka pale Kenya, tunaambiwa kwamba mamlaka nchini Kenya imekana taarifa kuwa askari wake ameuawa kule Haiti. Mkuu wa huduma za polisi nchini Kenya amekana taarifa alizoziita za uongo, zisizo na za kizalendo na zisizo na misingi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa askari wake wameuawa nchini Haiti. Tunapenda kufafanua umma kuwa maafisa wetu waliondoka Kenya tarehe 24 mwezi Juni mwaka wa 2024 na si tu kwamba walikaribishwa kwa ukarimu na watu wa Haiti, lakini pia wako na tayari wako kwa ajili ya kutetea jukumu lao. Tunapenda kurejesha tena kuwa misheni yetu nchini Haiti ni kwa ajili ya raia wa Haiti, na tunapenda kuomba Wakenya wenzetu kuwaunga mkono na kupeperusha juu bendera ya nchi yetu sambamba na kutekeleza majukumu yao kimataifa, ilisema taarifa hiyo.